Lozi nisindikize mtoni. Lozi alichojibu viatu vyangu sivioni. Suzi akamwambia vipi mimi nitavaa nyumbani. Lozi alichojibu miguu yetu haifanani.
Motivation wewe.
Umesahau tangu zamani, we unavaa 32, mimi 40. Suzi akaona ondoke kabla kwenda mtoni, akapitia kwa mama yake. Ile kufika kwa mama yake anaambia mtoni bibi kasafiri, safari iahirishwe. Suzi akamwaza mpenzi wake, anajua muda huu hawezi kuwa popote. Hata kwa magetoni kwake akapangusa ndara moja moja amfate. Kumbe Lozi naye kakamata simu yake, anamtumia SMS shemeji yake, mambo shem. Rashidi akajibu poa, niambie. Lozi akamwambia naweza nikakuona one time. Rashidi akajibu kwa nini kupinge shem?
Singeli Motivation.
Motivation wewe.
Akamuuliza uko wapi? Akajibu nipo ghetto. Kamwambia nisubiri na kuja hapo ulipo, nakuja chapu silembi muandiko, na nakuja nikifika nitasema nikitakacho. Basi Lozi akafika kabla ya Suzi. Alivyofika akaanza kufosi mapenzi. Rashidi naye alipokuwa mshenzi akaleta udwanzi, akamsahau Suzi da. Kumbe katega kitanzi, kasahau mlango mbovu ndani ya ufungi. Dakika kadhaa mara anafika Suzi kufungua mlango geto, mambo waziwazi. Hoya kajionea ushenzi ambao hajatarajia, mwili umekufa ganzi. Ukamfika uchungu wa mapenzi, akazama beseni la vyombo, akavuta mchichi, akamchoma Lozi vingi vingi, kimoja cha moyo ikakata mpaka pumzi.
Motivation Media.